Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, bila shaka ukizaliwa Muislamu na ukawa katika utaratibu bora kabisa wa Kiislamu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu mtazame ndugu yangu huyu katika maelezo ambayo anayosema, anasema ya kwamba Wakristo hawafati misingi iliyo sahihi kabisa. Hebu msikilize kwanza katika hali ya aina kadha.
Na sikushangai wala sikuhukumu, ni kwa sababu ya msingi tuliowekewa Wakristo. Misingi tuliowekewa ni mibaya. Hatujatengenezewa misingi ya mahusiano yetu sisi na Mungu, tumetengenezewa misingi ya mahusiano yetu sisi na wachungaji wetu.
Lakini kadhalika akasema biidhnillah subhanahu wa ta'ala, akasema maneno yafuatayo ya kwamba kama mtu atakuja kanisani na kisha akakwambia mtu huyu ya kwamba, yani mchungaji huyu akamwambia nenda nyumbani ukaombe masiku 21 bila kumtabiria, basi mtu huyo hawezi kabisa kuamini katika hali ya aina kadha. Hebu msikilize namna anavyosema katika mazingira kama haya.
Mtumishi wa Mungu, niambie nini kinanitesa? Nikikwambia nenda kaombe siku 21, utaondoka hapa huko disappointed. Nimekwenda kwa IPM anitabirie yale mambo anavyofanyaga, yale ananichana, ananieleza mambo yangu, si ndio? Sasa mbona aniambii? Kwa sababu msingi sio wewe na Mungu, msingi ni wewe na kuhani wako, na hapo ndipo tulipokosea.
Nafikiri mmemsikia. Lakini kadhalika akasema Muislamu haendi msikitini kwa kufata miujiza, na wala adhana haijawahi kuripotiwa ikipakiadhiniwa ile adhana kukawa na maneno yanayomtaka Muislamu aende msikitini kwa sababu kuna muujiza. Msikilize mwenyewe namna alivyosema kwa ufasaha wa hali ya juu.
Muislamu haendi msikitini kwa ajili ya muujiza, hilo utakubaliana na mimi.
Amesema kweli kabisa katika maneno aliyosema, na hakika kabisa Waislamu tunakwenda msikitini kwa ajili ya kufanya nini? Msikilize anachokisema.
Muislamu haendi msikitini kupokea muujiza. Muislamu haendi msikitini kupokea mafuta ya upako. Muislamu anakwenda msikitini kumwabudu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ya lal jalal wal ikram, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wamejazana, wana amani.
Mashallah, hakika kabisa mchungaji amesema kilicho kweli ni kweli. Waislamu sisi tunakwenda msikitini kwa lengo la kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nimrekebishe kidogo tu. Yeye akasema na Mtume Muhammad. Hapana, sisi Mtume Muhammad hatumwabudii, bali tunakwenda kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika katika maneno yake akauliza swali, akasema na wewe pia usijifanye kwamba hujasikia kwamba Muislamu haendi msikitini kwa lengo la kufata upako au kufata muujiza na mfano haya. Sikiliza maneno mazuri namna alivyosema bwana mkubwa huyu.
Muislamu haendi msikitini kupokea muujiza. Muislamu haendi msikitini kupokea mafuta ya upako. Sijawahi kusikia. Hata wewe usijifanye kichaa, hata wewe hujawahi kusikia. Muislamu anakwenda msikitini kumwabudu Allahu Subhanahu wa Ta'ala.
Safi sana, wallahi Uislamu raha sana. Lakini kadhalika akasema kuna tofauti kubwa sana huku kwetu ni mpaka useme maneno ya uongo, njoo katika Jumapili ya mguso na mfano wa hayo, useme utengeneze uongo mwingi sana, ndio waumini waje wa kuamini katika mazingira kama haya. Msikilize namna alivyosema katika hali za namna hii.
Huku mtumishi, unajua ni mpaka tupate tabu. Njoo Jumapili hii utamuona Yesu mzima mzima, atakuja na miguu. Sasa haya yote tunahangaika brother kutafuta vichombezo. Jumapili ya mguso, Mungu atakugusa, nitakupaka mafuta kwenye sikio lako la kushoto. Sema amina. Yani mpaka uongo uongo, lazima tutunge uongo uongo kuwalazimisha watu waje waabudu, lakini hili alikutakiwa.
Mashaallah, amebainisha kitu kilichokuwa cha kweli kabisa, amebainisha katika ufasaha uliokuwa mzuri kabisa. Lakini mwisho akasema tunahangaika sana kuwafanya waumini wetu waweze kuamini kwa maneno magumu magumu, tena hasa ya uongo, ili kuwafanya waweze kuamini. Viwete watatembea, uongo huo. Sijui kuna mafuta ya upako, uongo huo. Sijui kuna kadha, uongo huo. Anaeleza mwenyewe mchungaji ili kuwaaminisha wale waumini waweze kuamini katika mazingira kama haya.
Ulishawahi kusikia jamani, Allah akbar, Allah akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kuna miujiza jamani, njooni mpokee upako, viwete watatembea.
Ulishawahi kusikia? Muislamu haendi msikitini kupokea muujiza. Muislamu haendi msikitini kupokea mafuta ya upako. Sijawahi kusikia. Hata wewe usijifanye kichaa, hata wewe hujawahi kusikia.
Mwisho akasema, tunaposema haya wanasema tunapendelea Uislamu. Huu ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo.
Sasa nikiongea haya na wapendelea Waislamu, mimi nawaeleza ukweli, kuna fakti ni muhimu kuelewa. Muislamu haendi msikitini kwa ajili ya muujiza. Hilo utakubaliana na mimi.
Ndugu zangu, mimi nikwambieni tu jamani, dini ya kweli kabisa na iliyo fasaha na haina longolongo wala mashaka ya hapa na pale ni dini tukufu ya Kiislamu. Allah anasema inna dina inda Allahi alislam, dini iliyo sahihi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu pekee. Hivyo tunawakaribisha ndugu zetu wa Kristo, njooni mjiunge katika dini tukufu ya Kiislamu ili tukapate salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutapoondoka katika maisha haya ya dunia. Karibuni, tunawapokea, tunawapenda, tunawajali. Assalamu alaikum.